Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Alhamisi iliyopita anakuambia mji wa viwanda wa Dnipro nchini Ukraini ulikumbwa na shambulio la anga la Urusi ambalo walioshuhudia walielezea kuwa lisilo la kawaida kutokana na mlipuko ambao uliendelea kwa saa 3. Shambulio hilo linadaiwa kujumuisha kombora lenye nguvu kubwa. Maafisa wa Ukraini walisema huenda kombora la masafa marefu la ICBM lilitumiwa. Maafisa katika mataifa ya magharibi walikanusha hilo, wakisema kwamba shambulio kama hilo lingeibua tahadhari ya nyuklia nchini Marekani. Wanasema saa kadhaa baada ya shambulio hilo, Rais wa Urusi Putin alisema katika hotuba kupitia televisheni kuwa Urusi ilirusha kombora jipya la masafa ya kati ambalo aliliita kwamba Oreshnik. Putin alisema silaha hiyo ina uwezo wa kupaa angani kati ya kilomita 2.5 mpaka 3 kwa sekunde, yani mara 10 zaidi ya kasi ya sauti, na akiongeza kwa sasa hakuna njia za kukabiliana na silaha hiyo. Alisema kwamba sehemu kubwa ya tukio la kijeshi pamoja na viwanda katika mji wa Dnipro ambalo linatumiwa kutengenezea makombora pamoja na silaha zingine zimeshambuliwa. Alielezea shambulio hilo kama ni jaribio ambalo lilifanikiwa kwa sababu lengo lilifikiwa. Akizungumza siku moja tu baadaye pamoja na maafisa wakuu wa ulinzi, alisema kwamba majaribio ya makombora hayo yataendelea ikiwa ni pamoja na mazingira ya vita. Licha ya maelezo ya Putin kuhusu silaha hiyo ambayo inaonekana, anasema kwamba hakuna makubaliano ya wazi kuhusu silaha hiyo. Ujasusi wa kijeshi wa Ukraini unashikilia kuwa kombora hilo ni la aina mpya la ICBM ambayo inajulikana kama Nikeldi, ambao wanasema kwamba ilichukua dakika 15 kufika zaidi ya kilomita 1000 kutoka katika eneo la Akastan nchini Urusi. Walisema kuwa kombora hilo lilikuwa na vichwa 6, kila moja ikiwa na silaha ndogo 6. Kauli hii anasema kwamba inaendana na uchunguzi wa BBC Verify wa video za mashambulio hayo pamoja na uchunguzi ambao umeonyesha wazi kwamba miale 6 angani, kila moja ikiwa na kundi la makombora 6 mahususi kabisa. Mahali paliposhambuliwa ni eneo la kiviwanda kusini magharibi katika mji wa Dnipro. Wanasema ikiwa maelezo ya Putin yatakuwa sahihi, basi kombora hilo linaendana kabisa na sifa ya silaha zilizo na kasi kabisa ya juu za hypersonic. Wanasema kasi hii muhimu kwa sababu kadri kombora ambavyo linasafiri ndivyo ambavyo linaelekea kwa shabaha yake haraka. Kadi ambavyo inavyopata anakwambia lengo haraka ndiyo inatoa muda mchache kwa jeshi ambalo linalinda ambavyo linapaswa kujibu. Kombora la bastiki hufikia lengo lake kwa kufuata njia ya kukunja juu ya anga hewa ambayo inafanana na hiyo kuelekea kule ambako inatokea, lakini kwamba inapoelekea chini inaongezeka kasi na kupata nishati ya kineti ambayo inaongezeka uwezo wake. Hali hiyo inawezesha kurudi chini kuelekea katika shabaha ambayo imedhamiriwa kushambulia. Hii si jambo geni kwa wanajeshi ambao wamekuwa wakijilinda dhidi ya vitisho kama hivyo, lakini kadri kasi ambayo inavyokuwa kubwa ndivyo ambavyo inakuwa ni vigumu kabisa kudhibiti shambulizi la silaha za aina hiyo. Ndiyo maana Putin huenda ametilia mkazo kasi yake katika kutangaza aina hii mpya ya kombora hilo. Asilimia 80 ya makombora ambayo yamerushwa na Urusi yameharibiwa na Ukraini, idadi isiyo ya kawaida. Lakini kasi hizi za kasi za makombora ya balistiki ambazo zinakusudiwa hupunguza asilimia hiyo. Kwa mujibu wa uchunguzi ambao umefanywa na BBC idhaa ya Urusi, wamesema kumekuwa na ongezeko la wanajeshi wa Urusi ambao wanaondoka katika vitengo vyao au kutorejea nyumbani likizo. Wengi wanakimbilia kwa ndugu zao, wale ambao wanawahifadhi watoro wana hatari ya kushtakiwa. Asubuhi Machi ya 23 mwaka wa 2023 katika kijiji kimoja kilichopo katika eneo la Stavros kusini mwa Urusi, Demis Shiglos alimchukua mpenzi wake kwenye pikipiki yake hadi ofisi ya serikali ya mtaa kulipa bili zake pamoja na matumizi. Miezi 6 iliyopita, Segloka Aliitwa kupigana nchini Ukraini chini ya amri ya rais wa Urusi Vladimir Putin na kuhamasisha raia jeshini. Alitakiwa kurejea katika mstari wa mbele wa mapigano ifikapo mwezi Machi mwaka wa jana. Hata hivyo, hakurejea katika kitengo chake cha mstari wa mbele hata baada ya siku 10 za likizo ya wagonjwa, na sasa yuko katika orodha ya Urusi ya watu ambao wanaosakwa. Jamaa huyo alipokuwa akipita katika kijiji alimwona mwanafunzi mwenzake wa zamani Andrea Sobles ambaye alikuwa amemaliza shule na kuwa afisa polisi. Sobles alitoa taarifa hii kwa mwanajeshi. Muda mfupi tu baadaye, wanaume watatu walijaribu kumkamata jamaa huyo ambaye alikuwa akimsubiri mpenzi wake. Jamaa huyo alifanikiwa kuwasiliana na mama yake pamoja na baba yake wa kambo ambaye aliendesha gari hadi katika mji na kuingia kati. Kuna maelezo mawili ya kile ambacho kimetokea baadaye. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya polisi, wanasema baba wa jamaa huyo alikamata pingu ya polisi na kupiga kelele, "Nikamate mimi badala yake," kisha akamtupa jamaa yake chini na kuanza kumpiga. Familia yake inadaiwa kuwa walipotaka kuona waranti ya kukamatwa, askari huyo alimsukuma Alexander chini na kuanza kumpiga. Wote wawili, yeye pamoja na babake, walikuwa wamelazwa hospitalini wakishtakiwa kwa kushambulia afisa wa polisi. Wakati huo huo, jamaa huyo alikimbia tena katika gari la wazazi wake. Tukio hilo lilizua mjadala mkali katika mitandao ya kijamii ambayo iliundwa na wakazi katika kijiji hicho. Familia ya jamaa huyo ilisema kuwa rasimu ya mtoto wao katika jeshi ilikuwa ni ya ajabu tangu mwanzoni. Walisema kwamba alipelekwa katika mstari wa mbele bila hata kufanyiwa mazoezi sahihi ya kijeshi na kupimwa virusi vya COVID-19. Mnamo Januari 2023, jamaa huyo alipata homa na kupewa likizo ya matibabu na alifanyiwa upasuaji wa tumbo siku mbili baada ya kuwasili nyumbani. Familia hiyo ilisema kuwa jamaa yao alikuwa hafai kwa huduma za kijeshi na alipaswa kutathminiwa na bodi ya matibabu ya jeshi. Wanasema si kila mtu tu katika mitandao ya kijamii alikubaliana na madai ya familia. Kwa mujibu wa familia ya jamaa huyo, ilitoa ombi la kihisia kwa majirani zao. Wangapi ambao wamejeruhiwa wanalala katika hospitali katika maeneo hayo ya Urusi katika mkoa wa Rostov? Kabla ya kuwakosoa wengine, jiweke kwenye viatu vya akina mama pamoja na watoto hao ambao tayari wanateseka sana. Kama una mume ama mtoto, wewe ungekuwa bora kuomba kwamba kitu hicho kisikutokee kwako. Mnamo mwezi Machi mwaka 2024, Alexander Kravets alipatikana na hatia ya shambulio kwa kupigwa faini takribani rablazi za Urusi 1500, karibiwa na dola 1800 za Kimarekani. Jamaa huyo bado hajarejea katika kikosi chake na mahali alipo sasa hapajulikani. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye anataka kuhojiwa kuhusiana na jamaa huyo.